Karibu Tuzo Online.
Licha ya matokeo kuwa sare ya bao 1-1, ni mechi ambayo ilikuwa inavutia sana kuitazama, kushambuliana zamu kwa zamu na mpira ulikuwa wa kasi sana baina ya Yanga na klabu ya Medeama. Na matokeo ya sare ya bao 1-1, licha ya kwamba Yanga anaendelea kuburuza mkia, lakini bado ana nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata kama atapata matokeo mazuri kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu matokeo ya Al Ahly na CR Belouizdad pia mpira umeisha kwa suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo bado alama 5 kwa Al Ahly zinafikika, alama 4 kwa Medeama na CR Belouizdad zote pia zinafikika. Sasa tukatazame kiufundi, Mwalimu George Ambangile ameona kitu gani kwenye mchezo wa hii leo? Kiachele sisi ambao tunatazama basi tumeenjoy kuona namna ambavyo mpira ulikuwa unachezwa. Mwalimu George Ambangile na mchambuzi anasema Medeama walikuwa na 4-3-3, lakini walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa 4-2-3-1. Kiungo mmoja anakuwa nyuma ya striker Jonathan Sowah ambaye kulia na kushoto ana mawinga wawili. Nini ambacho walikuwa wametarget Medeama? Moja, walijua ndani Yanga wapo wengi ambao bila mpira Yanga walikuwa 5-3-2. Max Pacome na Aucho kwenye kiungo. Kwa hiyo wao wakaamua kutumia space pembeni ya uwanja ambayo ni hipi hiyo. Wingbacks wa Yanga walikuwa wanafuata zaidi fullbacks wa Medeama. Maana yake wanaacha space pembeni ya outside ya beki wa katikati wa Yanga ambao Job na Baka, ndiyo maana wingers wa Medeama walikuwa wanapata mmoja dhidi ya mmoja ambazo ilikuwa dhidi ya Job na Baka, ambayo faida yake ikawa nini sasa kwa Medeama? Hapo Medeama wakawa wanafanya kwamba Bakari anabaki ndani peke yake dhidi ya Jonathan Sowah ambaye alionekana hatari sana kwenye mchezo wa hii leo. Mwalimu George Ambangile anaendelea, Yanga kwenye muundo wa 5-3-2 bila mpira na 3-1-2-4 wakiwa na mali. Moja, wakiwa na mpira wingbacks wanasogea juu zaidi kwa katika mstari mmoja na Musonda na Mzize, huku nyuma yao ni Pacome na Max, wakati Aucho anabaki kwenye namba 6 kutengeneza muundo wa ulinzi wa wale watatu wa nyuma kwa ajili ya kukabiliana na counter attacks. Mbili, nafikiri tatizo kubwa la Yanga haikuwa mfumo bali ilikuwa ufinyu wa level ya kiufundi, technical ability, pamoja na maamuzi sahihi, decision making. Kivipi? Kiufundi, Yanga kasi ya utekelezaji, jambo linaloendana na kusudio. Mara kadha wachezaji wa Yanga wakifika mbele, mpira haukai mguuni, pasi haifiki, dribbling inaondoka mguuni zaidi na kupoteza mpira. Nne, maamuzi ambayo sio sahihi, aina ya pasi, wapi pa kupiga, ukimbie eneo gani, hayakuwa sahihi kwa nyakati sahihi, kitu ambacho Gamondi atafurahia sana wachezaji wake kutojificha, kucheza bila hofu, kujituma uwanjani na kuonesha dhamira ya kushinda mechi badala ya kucheza kwa ajili ya sare. Note moja, Jonathan Sowah yule mtu I say moto kwelikweli. Mbili, Amwako fullbacks inamwaga maji. Tatu, Kibabage ana overlap vizuri lakini mipira ya mwisho bado. Nne, Baka muda wote yupo tayari kupambana. Aucho akiwa na mali anarahisisha pasi zake. Pacome he is so good I say. Mechi ya kasi, end to end football. Full time Medeama 1 Yanga 1. Ni uchambuzi wa George Ambangile. Wewe maoni yako ni yepi? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Endelea kuwa nasi.